Ladies and gentlemen, hope mko fiti, mko fine, mnaendelea poa kabisa. Hata pia mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Bana, ni asubuhi kabisa, kuna baridi. Baridi iko hapa hivi ya kushtua. Na hapa kando yangu mnaona niko na mabegi. Cameraman, umetuchukua vizuri. Na niko na mgeni, niko na visitor. So guys, hapa penye niko JKIA. Cameraman, fanya kazi bwana. Mulika, hapa tuko International sijui arrival. Huku mbele naweza waonyesha penye tuko. Tuko maeneo ya JKIA. Nimeitamka vizuri. So guys, hapa ni hivi niko na mgeni wangu, nataka wasalimie. Aambie majina ndio tuendelee. Tujue maybe ile kitu yenye umetaka kujua kama wewe fan wangu hapo hivyo. Songa hapo hivyo. Songa tu hapo hivi. Mambo.
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa sana sana sana.
Najua umechoka. Hebu ambia wale hawa mafans unaitwa nani?
Mi naitwa Christine Lodali aka Mama B.
AKA Mama B. Umesikia anaitwa Christine aka Mama B. Ako na mtoto. Sasa kama maybe mnafikiria ni sio hana mtu. Uko na mtu?
Hapana, single na sitaki.
Na utaki. Mnasikia hana mtu na hataki mtu.
Let's focus first.
Nataka focus ya pesa.
Focus first. Mambo mengine baadaye.
Mambo mengine baadaye. So guys, by the way, cameraman, kitu nataka tu nifanyie, unajua kuna hapa watu, tuko watu wengi hapa, kuna Thomas, kuna wale wetu wanapenda ni kupingana. Nikisema Thomas watu wanapenda kupingana, watu wanaweza sema maybe hapa JKIA tuko hapa kwa kufanya kipindi. Nataka tu kwanza kuconfirmia watu, alafu pia cameraman, mtu akiwa amepanda ndege bag zake hukuwa na tags, right? Unaweza mulika tags, bag ziko na tags, alafu pia wewe uconfirmie watu haujakuwa Kenya. Kuna watu hapa wanaweza sema tunawadanganya bwana.
Yeah.
Hii bag zote ziko na tags. Hii ni maji. Hata hii si ya Kenya hii. Hii maji si ya Kenya. Mulika vizuri. Hii water, hii maji si ya Kenya. Hajakuwa Kenya. So, hebu confirm.
Yeah. Ni ukweli sikuwa Kenya. Almost 3 years and 7 months. But now I'm back home, home, home.
Now you are back. Welcome back home. Hii ni Kenya, umesikia baridi?
Thank you so much.
Unasikia vile inakupiga? Na bado hujapatana na uchumi ya Ruto.
Yeah. Wacha tu.
Sasa usikimbie, tukae tu na wewe tu hii Kenya tu tung'ang'ane.
Ni huzuni.
Huzuni. So guys, by the way, venye mnaona hapa hivi, huyu ni niseme ni mwenzenu pia hajakuwa Kenya, amekuwa nje na amekuwa kazi. So ndio amerudi na mimi na yeye kwa kisesiana, by the way, niseme ni friend na ni big fan. Si ndio?
Yeah. Number one.
Since siku number one fan.
What? Number one.
Hebu aelezeni since siku zile.
Since siku zile za kina Sali huko, huko, huko.
Huko
I'm sorry Sali, but I know him.
Sali, Shadi, nini au wote akina Obina.
Kupitia wewe. Kupitia wewe. Huko, huko, huko. Na Obinna
Amekuwa Obina ni venye huku niambia, yani ni venye imekuwa tu ile tu ghafla.
Crushi, crushi.
Ulikuwa umemkaribisha? Siri ndo hii. Siri, siri.
Why? I'm joking.
No. Obina, kama uko hapa na umeona hii video umesikia. Wewe ni crush wa mtu mahali. Wewe umesikia? Wewe?
I'm kidding. No, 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 I'm kidding.
Una kid?
No, I'm kidding. Yani nadanganya, ni jokes.
Walai. Uko serious? Akina alikuwa amesema mwenyewe ati yeye ni crush wa nani? Crush wa Obina. Lakini wacha tuache hiyo.
But nilikuwa nawaona mnakaa tu poa hivyo.
Mimi kuna changes zenye umeona kwangu.
Huh?
Mimi kuna changes umeona kwangu.
Wewe ni mreal.
Mimi ni mreal. Ambia watu mimi ni mreal.
Wewe ni mreal. Ramsey ni mreal.
Juu, wewe umenipigia simu saa ngapi na niko hapa, imagine.
Yeah, unajua kumaintain
Najua ku maintain time, alafu pia najua ku maintain friends.
kabisa.
So guys, by the way, amekuwa friend wangu kutoka hizo enzi zenye tulikuwa tunapitia matabu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa wa leo kama niko hapa na yeye. Wewe hebu jiulize hiyo bonti imekuwa aje? Imekuwa bonti yenye poa. Hatujakuwa wale marafiki ambao tunachonganishana ama tunakosana ama nini ama tuko na zile tabia mbaya, hapana. Ni just a friend. So kama uko na maybe mentality yako inakwambia vibaya, wewe hiyo mentality yako fanya nini? Wewe jiweke. Mimi venye nilikuwa nimewapromise. Niliwapromise kitu kimoja. Mimi ukiwa fan wangu na uko real, ukikuja hapo uniambie nataka unikujie JKIA, sitakataa kukuja. So na nimekuja. Nimekuja. Alafu another thing, alikuwa ameni approach pale WhatsApp. Akaniambia yeye pia venye amekuwa nje lakini anatamaningi sana kukua YouTuber.
Unaona? Hiyo ndio kitu amekuwa like anatamani kutoka tu tujuane na yeye. Amekuwa ananiambianga nikifika Kenya, natamani kuwa YouTuber. Nikifika Kenya natamani kuwa YouTuber. Na mimi nikamwambia kuwa YouTuber si kazi ngumu. Unaweza tu kuwa YouTuber, lakini pia inataka hiyo confidence na hiyo yani nini tu. Because kama unaona ni feel ni kitu iko kwa ndani yako, unaweza ifanya. Sasa mimi saizi naweza mwambia saizi ndio right time cause uko nyumbani.
Niko nyumbani.
Na nikishamwambia hivyo narudi kwenyu fans. I think hata link yake nimeipin, nimeishare kwa comment section, nimeishare kwa community. Kitu nataka tu mimi kwanza saizi hata sitaki yani vitu mingi ama nini na nini. Kitu nataka tu support tu yenye mnaweza tu mpatia, cause ni mwenzenu, by the way.
Support.
Ni mwenzenu. Na mnaona kama anaomba hiyo support, mbona mumunyime? Na sitaki nijiongelee kwanza, wewe mwenyewe jiongelele.
Kweli kama Ramsey anavyosema, nilikuwa na tamani, ni moja ya ndoto zangu kuwa YouTuber. And finally nilimapproach Ramsey, then ndo hivyo nikamwambia leo na land Kenya, ndo hivyo amenikujia airport. So niko hapa anifanyie hivyo venye amewaambia.
Yeah. So mimi tunaomba tu ni msupport, tu subscribe na sijui saizi ndio tunataka tumfungulie YouTube channel. So nataka tumfikishe 1K subscribers, tusonge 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 tufike 100K. Pulo, yani mna team strong bana. Msilalishe.
Mwenzenu ako hapa, niko hapa.
Msilalishe. Huyu ni mwenzenu bwana.
Hasela.
Hasla mwenzenu. Sasa unaona alisema yeye venye anarudi anataka kuwa anafanya vitu travelers, my events nini, yani vitu kama hizo. Unajua pia atakuwa anafanya nini? Ana inspire. Na pia mimi leo mimi ndio nimemkujia. Kesho yeye akiwa hapa hivi, wewe ndio utafanya nini? Yeye ndiye atakukujia wewe.
Takujiwa.
Na hata pia mimi bado naweza kukujia. Hivyo ndio vitu zinafanya nini zinaenda. So the thing tunaomba tu hapa hivi ni umpe tu support kama yenye mimi mnanipea. Mbona msimpatie hiyo support pia? Tuta appreciate sana tena zaidi. So link yake nimeipini hapa hivi na pia nimeifanya nini, nimeishare kwa comment section, kwa community huko na pia kwa comment section. Kuna video zenye ziko hapa zenye mimi sijazipost za hapa za airport. Yeye ndiye amezipost. Kama unataka kuamini zaidi, yeye ndiye amezipost kwa hiyo channel yake. So make sure tu umeenda kwa hiyo channel yake uone venye alifika. Ama unataka kutupeleka lunch?
I don't care.
Ai, hata kama ni wewe utajibu nini? Nimeuliza nataka kupeleka lunch, akaniambia I don't care, meaning that naenda kukula nishindwe penye naweka chakula ingine. So guys, meanwhile you stay tuned, lakini make sure tu umevisit channel ya unajua utakosa unajiitaje? Unataka kujiitaje YouTube before tufungue? Usiwaambie kwanza hapa watu.
I think napenda Tina sana.
Unapenda Tina?
Christine hiyo uzungu mwingi na mi Mswahili.
Lakini uko na vituko.
So Tina official. Nitaweka Tina official.
Oh, Tina Official.
Yeah.
Okay guys, umesikia nataka kujiita Tina Official.
Official.
Amesema yeye ako Christine lakini hapendi majina ya kizunguzungu sana.
Mimi ni Mswahili.
So Tina Official, hiyo link iko hapa. Make sure tu umeifollow na umesubscribe. Support yako pia inasaidia na ni muhimu sana. Tunashukuru sana kwa time yako kwa kukua hapa na sisi. Thank you.